Ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu, wakati wewe unasema unamsherehekea Bwana wako aliyekufia msalabani, aliyetoa uhai wake kwa ajili yako, elewa ya kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 12 toka enzi na enzi na enzi walikuwa wanafanya haya unayoyaona katika video hii. Hii ni udhihirisho ya kwamba katika siku hii ya leo tumebadilishiwa tu kama Kristo tuweze kuamini ya kwamba inamhusu Bwana wetu, lakini hii siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 kamwe haikuwahi kuwa kitu ambacho kinamtukuza Yesu, kana kwamba ni siku ya kumtukuzia Yesu. Hapana. Ndugu yangu, tunadanganywa. Hizi ni nyakati za mwisho. Wakati Yesu Kristo anarejea, tunapaswa tugeuke, tunapaswa kuachana na hivi vitu ambavyo vinaenda kuabudu shetani. Wewe unasema kwamba mimi naenda kanisani naachana na hayo mambo, sifanye hivyo. Elewa, elewa, unajihusisha katika kula katika meza ya shetani huku unakula katika meza ya Bwana. Unajihusisha katika kunywea katika kikombe cha shetani pamoja na kikombe cha Bwana. Paulo akatuambia hatuwezi kufanya hicho kitu. Ndugu yangu mpendwa katika Kristo Yesu, geuka, ondoka katika hivi vitu. Kusherehekea Krismasi haikuumbwa kwa ajili ya wewe Mkristo. Kristo akatuambia, akamega mkate, akabariki na kinywaji, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Alikuwa anazungumzia mauti pekee. Tuitukuze siku aliyokufa, sio siku aliyozaliwa. Kuna nguvu katika kufa kwa Yesu Kristo. Tutubu kabla hatujachelewa, ndugu zangu.